Je, ni kweli Ruto ametoa matumaini kabisa kwenye kushinda uchaguzi wa Agosti 9? Hilo tutalijua. Karibu, hii ni Sam TV. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Mtazamaji wa Sam TV, tukiwa tumekaribia kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, ngome ya naibu rais Daktari William Samoei Ruto inazidi kutokota kwa kile wanachokidai kwamba huenda uchaguzi wa Agosti 9 usiwe wa huru na haki. Hapo jana naibu rais alisikika akitoa malalamishi yake peupe akisema bado yeye ni msaidizi wa Rais Uhuru Kenyatta hata kama anazidi kupokea madharau kutoka kwa viongozi waliowachagua kuhudumu kwenye serikali yao ya Jubilee baada ya kushinda uchaguzi wa 2013 na 2017. Ruto alitupilia mbali madai yanayoenezwa na viongozi wengine kwamba mrengo wa Raila Odinga unazidi kuongoza kutokana na maoni ya uchaguzi yaliyotolewa na kusema kwamba yeye hajaweza kupata taarifa kama hizo.
Wengine ambao ni wafanyikazi wetu, mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulienda tukatafuta serikali na tukakuja tukawaajiri watu hapo, wafanyikazi wa serikali. Sasa hawa wafanyikazi wetu wa serikali wameshikwa na kiburi na madharau mingi, mpaka hata wanasema mambo ya uongo, ati kuna intelligence report inayosema ati Azimio sijui iko na kiwango gani. Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Intelligence report baada ya rais kupatiwa, mimi ndio napatiwa, kabla ya hawa watu wengine wanafanya kazi hapo chini.
Pia mtazamaji, hapo jana naibu wa rais William Samoei Ruto alikuwa na kikao kwenye makazi yake ya Karen na maafisa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo alipata nafasi ya kuongea kwamba hana matumaini kabisa na tume ya uchaguzi ya IEBC, kwani anaona wapo na njama ama wako na mipango ya kuiba kura za Agosti 9. Ruto aliweza kusema kwamba IEBC huenda imeweza kuwafuta wapiga kura zaidi ya milioni 1 kutoka kwa sajili yao ya wapiga kura.
You have seen in the media that there was an attempt to obliterate names from the IEBC register, and so far almost 800,000 names, 800? Yeah. About a million names have somehow disappeared from the register.
Mchambuzi wa siasa Herman Manyora ameweza kujitokeza siku ya leo na kuweza kumjibu Ruto kwa kusema kuwa iwapo kuna njama kama hiyo ya kuweza kuiba kura, IEBC inafaa kuwajibika na kuweza kuangalia jambo kama hilo. Upande mwingine, Herman Manyora ameweza kusema kwamba malalamishi mengi ambayo muungano wa Kenya Kwanza wanatoa huenda umeweza kuhisi kwamba umeweza kushinda kwenye uchaguzi ujao, ama waweze kutoa ushahidi tosha unaoonyesha kwamba huenda IEBC ikaweza kuiba kura.
An allegation such as that, really, honestly, must be tabled in terms of evidence. So I have challenged the deputy president to help this country by tabling the evidence, if he has. Because you cannot make that kind of allegation without evidence. And it's easy for him because he's not talking about 80,000 votes. He's talking about 800,000 votes. It's about a million in his own words. It's very easy. If it was like 20,000, you can beat about the bush, but that's a big hole. A million out of 22 is a huge hole. It's about 10%. If you are to be exact, perhaps 8 point something percent. That's a huge hole. Anybody should be able to see it and point at it.